Nyumba yake, na kila mmoja utambue kwamba Mungu ana kitu cha kukusaidia, ana kitu cha kukusaidia. Na tutakuwa tuna kichwa cha somo ambacho kinasema kutambua mamlaka tulio nayo tuliopewa na Yesu Kristo. Kutambua mamlaka tulio nayo na tuliokwisha kupewa na Yesu Kristo. Tunaweza kusema kutambua mamlaka. Kwa hiyo mimi na wewe tumepewa mamlaka na Yesu duniani na mbinguni. Yaani mimi na wewe hapa tumepewa mamlaka na duniani na mbinguni. Tumepewa mamlaka na Yesu Kristo. Hebu sema nimepewa mamlaka na Yesu Kristo duniani na mbinguni, ya kufungua baraka zako, ya kufungua baraka zako. Yaani unaweza kufungua baraka zako na kufunga mabaya yote ambayo adui amekusudia kuyafanya. Wewe tayari Yesu ameshakupa mamlaka ya kufunga. Ya kufanya nini? Ya kufunga. Kwa hiyo leo muombe Mungu sana akupe neema ya kutambua mamlaka ambayo umefanya nini, umepewa, ili tuanze kuitumia. Uanze kufanya nini? Tuanze kuitumia. Tukitumia ile mamlaka tuliyopewa, nataka nikwambia kwamba hamna maskini hapa, hamna nini? Hamna maskini. Tukitumia ile mamlaka tuliyopewa, hamna magonjwa, hamna nini? Hamna magonjwa, hamna magonjwa. Yaani nataka nikwambia kwamba ukiambiwa mamlaka, yaani ni force, nini? Ni nini? Ni nini? Ni force. Kwa hiyo tukitambua mamlaka, nataka nikwambia kwamba ukienda kwenye serikali, balozi anatambua mamlaka yake na anatambua mipaka yake. Ukija mwenyekiti anatambua mipaka yake, anatambua mipaka yake na anatambua na eneo lake. Lakini sisi watu tuliookoka ni watu wa ajabu kweli kweli. Hatutambui mamlaka, hatutambui mamlaka tuliyopewa. Hatutambui nini? Ndio maana tunalalamika. Kwa tunafanya nini? Ndio maana wakati mwingine mtu anakuwa mtumwa, anakuwa nini? Anakuwa nini? Anakuwa nini? Sema mtumwa. Kivipi? Mwambie kivipi anakuwa mtumwa? Uliza swali, kivipi anakuwa mtumwa? Kwanza sana. Kwanza sana. Mwingine hata kwa kwamba analala redio na nini? Yaani amelala, watu wanamwombea, watu wanafanya nini? Na bado anaogopa. Bado fanya. Ni kweli au si kweli? Yaani amelala redio kabisa hapa iko nasema Baba, katika jina la Yesu tunakemea nguvu za giza, lakini bado yaani bado anaogopa kalogwa. Bado anaogopa kufanya nini? Kweli kama ni tatizo. Anaweza kutembea kuanzia asubuhi, ila anaamka asubuhi akaweka nani mfukoni pale, anasikiliza mahubiri, anasikiliza watu wanaomba, anasikiliza nini, anaenda anasikiliza, anasikiliza, lakini bado ni maskini. Kwa nini? Kwa nini? Ni kuto kutambua mamlaka tuliyopewa. Kutambua mamlaka tuliopewa nini? Tuliyofanya nini? Tuliopewa. Lakini tukitambua mamlaka tuliopewa, nataka kuona kwamba hamna maskini hapa, hamna nini? Hamna nini? Hamna nini? Hamna maskini. Unajua kuna watu wanachanganya imani na mamlaka. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili nini? Ni vitu viwili nini? Ni vitu viwili tofauti. Imani ni jambo, yani unaamini hata unaweza yani unaweza kuamini hata mpaka unaondoka bado unaamini, unafanya nini? Lakini mamlaka ni jambo la muda ule ule, majibu ya kutaka. Majibu ya kutaka. Yaani watu wanasema mimi nitatoka vita hii, nitakuwa vita hii, nitakuwa vita hii. Namba zinakatika, kuna sasa tena. Ametoka nini imani? Nini? Ametoka nini? Namba tu zinakatika, alikuwa na 20, 21. Akatoka 21, akaenda 22. Kwanza tu hivi kidogo akaenda nani? Akaenda 30. Kidogo amekwenda kwenda akapiga 40. Amekwenda kwenda akapiga 50. Bado ameamini. Amefanya nini? Amefanya nini? Ameamini. Lakini mamlaka ni kitu nini? Kingine. Mamlaka ni kitu kingine. Ndio maana pepo huwezi kumtoa kwa imani. Pepo huwezi kumtoa kwa nini? Huwezi kumtoa kwa nini? Huwezi kumtoa pepo kwa imani. Sasa mimi naamini pepo atatoka. Ndio maana wengi leo wana imani lakini wanatembea na pepo. Wanatembea nini? Yaani imani anayo lakini ana pepo ndani yake anatembea nayo. Anafanya nini? Anafanya nini? Lakini mtu mwenye mamlaka, pepo hawezi kukaa pale, maana ni mkorofi. Ni nini? Ni nini? Sasa Ndio maana wale Mafarisayo wanaenda kumuuliza Yesu kwamba ni kwa mamlaka gani unafanya hili jambo? Yaani unaona, yaani unatamani huyu jamaa mbona ni korofi korofi, alafu kuna mambo anatendeka. Ni mamlaka gani? Yaani ni nguvu gani anaitumia? Yaani ndio ilikuwa swali lao. Kwamba ni nguvu ya namna gani anafanya nini? Anaitumia. Sasa hebu sema tena mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Kwa leo hapa nataka nikuombea hapa kila mmoja hapa kuna neema utaenda kupokea, kila mmoja utatembea na mamlaka. Unatembea na nini? Unatembea na nini? Ukiwa na mamlaka ya kiungu unataka kuambia kwamba pepo haikuwezi. Pepo fanya nini? Huwezi kutembea na mapepo, huwezi kutembea na nini? Huwezi kutembea na nini? Huwezi kutembea na mapepo. Mapepo yanaweza kumwingia mtu. Yuda wakati anatembea na mtu mwenye mamlaka, nataka kwamba pepo ilikuwa linamwogopa. Kwa nini? Akachemka tu kidogo hivi, Biblia inasema kwamba naye shetani akamuingia Yuda, akamuingia nini? Akapata uwezo wa kwenda kumsaliti Yesu. Ila wakati anatembea na mtu mwenye mamlaka, yaani wewe hapa mimi tukawa huko pamoja na mimi bila nani mama sengenya masengenya, nataka nikwambie kwamba shetani anaweza kukaa na kwa sababu natembea na mtu ambaye nini mwenye mamlaka, utakuwa salama. Lakini pale unapokuwa umekengeuka kengeuka, nataka kwamba ndipo shetani anaanza kukuonea. Anaanza kwa nini? Yuda akumsaliti Yesu, akumsaliti nini? Bila shetani kumwingia. Na shetani kumwingia alimpa nafasi. Ndio maana neno linasema usimpe ibilisi. Usimpe ibilisi. Yeye anataka nafasi kidogo tu akuondolee mamlaka. Kisha akuondolee mamlaka, unaanza kutembea kwa imani. Unatembea kwa nini? Unatembea kwa nini? Unasikia niko namsubiri Bwana, msubiri. Namsubiri nini? Amekaa tu mpendwa, watu wamekaa tu nasema iko siku na mimi Mungu atanitokea bwana. Mwambie unapoacha ujinga, acha nini? Mtikise, mwambie acha ujinga. Mtikise, mgeukia, mtikise, mgeukia, acha ujinga. Sio unakuwa tuna mamlaka kwa watoto. Acha. Sasa mimi nikisema mambo nitakuwa uache kweli. Ina maana umetumia mamlaka kwambia acha, ila hawezi nini? Kwa sababu mamlaka yani inatakiwa ni utekelezaji ni muda huo huo. Yaani ndio maana mamlaka. Ndio maana nini? Ndio maana nini? Ukimwambia pepo atoke, sio atoke baadaye. Yaani huo muda huo atoke, yaani pale afungashe mlango wake, afanye nini? Aondoke, amwache yule mtu salama. Ukiambia pepo la maskini kwamba litoke, yaani muda ule ule lifungashe vilago, lifanye nini? Liondoke, limwache yule mtu yuko salama. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii ninaomba neema ya kupokea mamlaka kutoka kwa Baba aliye mbinguni. Sitaki kutembea tena kwa mashaka mashaka. Sitaki tena kutembea kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wachawi wakiwepo mahali kwa mtu mwenye mamlaka, yaani wanakaa kwa shida. Wanakaa kuja nasikia mtu alikuwa mahali amejenga, ameanza kujenga mtu amejenga kabisa, lakini bado umehamia tu, unashangaa mtu amenani ameacha hata kujenga hapo, anaanza sasa atakaje kwa shida. Anaacha, inabidi atelekeze. Mwingine inabidi auze. Lakini akikaa na mtu mwenye imani wanakuwa marafiki, wanakuwa nini? Wanakuwa nini? Wanakuwa nini? Wanakuwa marafiki. Lakini kwa mtu mwenye mamlaka ya kiungu, nataka kusema kwamba mchawi anatafuta mahali pa kufanya nini? Pa kukaa. Maana atakaa kwa shida mahali. Atakaa kwa nini? Hebu sema tena mamlaka. Rudia tena, sema mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Sema leo napokea mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sema tena nguvu za yule mwovu. Bwana Yesu sana. Mamlaka ni ile mtu anakuambia simama haraka haraka, unafanya nini? Unasimama. Kaa unakaa, kimbia unakimbia. Ndio maana sio kwamba mtu anakuambia bwana simama, usimame baadaye. Usimame nini? Hiyo umeenda kwenye imani, umeenda kwenye nini? Umeenda kwenye nini? Kwenye imani. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo napokea mamlaka duniani na mbinguni. Nakemea. Sema na nakemea kila roho za uharibifu. Nakataa kutembea na mapepo mimi. Sema nakataa kutembea na mapepo mimi, nakataa kwa jina la Yesu. Ukikosa mamlaka mama utaolewa mpaka na watoto. Ukikosa mamlaka baba utaolewa mpaka na watoto. Unaona? Utaolewa nini? Ili wewe utakuwa unalia. Mtoto unafanya nini?
Lakini kwa mama mwenye mamlaka au mwenye mamlaka, ukimwambia mtoto acha, anaacha. Usiende, kweli uende. Kwa nini? Kwa nini? Kweli. Lakini kwa mtu anaona usiende, ndo aende. Yaani ukiwa na leo ndio kuna matatizo kwa kweli. Una nini? Una nini? Unaweza kuna matatizo. Unaweza kuna matatizo. Ina maana mtoto anatakiwa akusikilize. Kwa nini? Kwa nini? Akusikilize. Bwana Yesu sana. Ndio maana kwa kina baba, kwa wakina mama kuna eneo la mamlaka kidogo, lakini ukitumia mamlaka ndio inakuwa ni shida. Yaani ukitumia kila mahali kuna nini? Yaani kuna balance balance, kuna nini? Kuna nini? Una balance, una balance balance. Yaani kuna eneo ni mamlaka. Mama usiende. Kuna nini? Mama kweli kuna nini? Asiende. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na wenyewe kina mama kuna maeneo wana mamlaka, wana nini? Kuanzia leo nakwambia sitaki kuona unaongea na fulani. Unaongea nini? Na fulani. Sasa na ile ni mamlaka kwako. Wewe usiongee naye. Sema nini? Naona ukiongea naye utakuja kuanza kuleta shida hapo ndani. Unaweza kuleta nini? Sasa kuleta nini? Kwa hiyo mamlaka kuna sio hebu pigia na watu. Hebu pigia na watu. Kwa hiyo kila mmoja ana mamlaka kwenye nini? Kwenye eneo la kwake. Ndio maana na kwa watoto, mtoto wa kwanza naye anaweza kuwa na mamlaka kwa mdogo wake. Anaweza kuwa nani? Ndiye mdogo wake anaweza kuwa na mamlaka kwa mdogo wake. Kwa hiyo kama wewe nani hauna mdogo wako mwingine utapata tabu sana. Maana huna mwenye mamlaka na nini? Una nini? Mwenye mamlaka naye. Kwa hiyo nakwambia lazima nani nakwambia nani mdogo wako nakwambia nani nakwambia usifanye, usifanye. Usifanye. Na ukifanya shetani atakuona. Unaenda kushtaki kwa nani? Ni mamlaka kubwa. Ile mamlaka kubwa ikipima na kwambia wewe ulikuwa shida. Kwani ilikupasa kwamba uache fanya. Uache. Bwana Yesu sana. Na kuna kitu ambacho tunakikosea sana sisi wazazi. Mpaka leo tunakuja kuleta nani? Kuja kuleta nani? Shida kwa watoto baadaye. Shida kwa watoto nini? Baadaye. Kwamba mwingine anamwambia mtoto ache, mwingine anamwambia nenda, fanya. Ni kosa kubwa sana sisi. Ni kosa nini? Hii ni kosa kubwa sana. Unaweza kumtengeneza mtoto mazingira baadaye ambayo ya kuto kumsikiliza mtu mmoja au kuleta dharau kwa watu wengine. Usema tena mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Tuko kwenye somo kuhusiana na habari ya nini? Sema tena mamlaka. Sema tena mamlaka. Duniani na mbinguni. Sema tunayo mamlaka. Sema tena tunayo mamlaka. Ndio maana Mafarisayo walichanganyikiwa kusema, hebu tuambie bwana, hivi unafanya kwa mamlaka gani? Unafanya hili jambo? Anauliza nini? Swali. Wewe mwenyewe ukiambiwa hapa na mwenyekiti akwambia bwana hapa nimekwambia usifanye hivi na hivi. Huwezi kubishana naye sana kwa sababu unajua nini? Ni mamlaka. Lakini unaanza kufuatilia kwamba je, katika hii mamlaka mimi nina haki au yeye ndo mamlaka? Unaanza nini? Unaanza kufuatilia. Unaanza kufanya nini? Ndio maana hata ukiletewa barua kwamba unaitwa na mwenyekiti, unaitwa nani? Si unaenda? Unaenda au hauendi? Unakwenda. Kwa sababu ni mamlaka. Na ile nani ukibishana naye moja kwa moja umebishana na nini? Na serikali. Sasa tuko na mamlaka ya kimbingu, sasa kuna mamlaka ya kimbingu ambayo tayari mimi na wewe tukishaokoka tu tukabatizwa, tayari tunakabidhiwa hiyo mamlaka. Tunakabidhiwa nini? Tunakabidhiwa nini? Tunakabidhiwa mamlaka. Ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Umeokoka alafu ukatembea na pepo, ni kosa kubwa sana. Kwa sababu kuna atakuwa anakumonitor, anafanya nini? Anafanya nini? Atamonitor biashara yako, kazi yako atamonitor. Ndio maana tunapookoka tu pale tayari unatolewa kwenye utumwa, unaletwa kwenye uhuru. Unapoletwa kwenye uhuru tayari unapewa mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Ndio.
Ndio maana wote hapa tunayo mamlaka ya kukemea pepo. Kukemea nini? Pepo. Au mpaka waandikie barua ndio ukemea pepo? Na utakuwa ni ajabu sana kutoka umekuwa hujakemea pepo, utakuwa ni ajabu kweli kweli. Kwa nini? Yaani katika level ambayo ni ya chini sana ya kukemea pepo. Kukemea. Ya kukemea nini? Ya kukemea pepo. Na pepo mwenyewe anakuja anakuambia sitoki. Unakwambia sifanye nini? Sasa tuna pale ndio unakuja kushindanisha nguvu ya nini? Ya mamlaka. Yaani nguvu ya nini? Ya mamlaka. Kwa hiyo pepo anakuambia sitoki. Unamwambia nimekuapisha kwa jina la Yesu, unatoka. Unafanya nini? Unafanya nini? Unatoka. Lakini kama una mamlaka, sasa ameniambia sitoki, ameniambia sifanye nini? Unaanza kulia, unaanza kufanya nini? Unaanza kuchanganyikiwa. Lakini mimi leo tumeshapewa mamlaka. Hebu sema nayo mamlaka. Hebu sema Baba wa mbinguni. Sema tena Baba wa mbinguni, leo ninayo mamlaka kwa yoyote yule ambaye anazuia kazi yangu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamfuta kazi kwa jina la Yesu. Sema amefutika. Kama mimi kazi nimeshawafukuza wengi sana, nimeshawafukuza kazi. Nimeshawafukuza nini? Nimeshawafukuza kazi. Mimi sijawaajiri wala wanijui, lakini nikikufuta kwenye kazi unafutika kweli, unafutika. Kwa sababu ya mamlaka niliyofanya nini? Niliyopewa. Niliyofanya nini? Mungu amekuweka mahali kwenye kazi, sio utumie ule kunyanyasa wenzako, sio utumie ule kuonea wengine. Tukiona nikiletewa malalamiko, wewe umekaa kwenye kazi unaonea watu wengine, unanyanyasa watu wengine, nikiomba hapa tunakuondoa kwenye hiyo nafasi na anakaa mtu mwingine. Anakaa mtu anakaa nini? Anakaa mtu mwingine. Kwa sababu sisi tunayo nini? Mamlaka. Na sisi ni waamuzi. Ni wa nini? Ni waamuzi. Yaani mimi hapa nikiona mtu anaonewa, ni haki yangu kumsaidia asionewe. Na wewe hapo unapomuona mtu anaonewa, unatumia ile mamlaka uliyopewa na Yesu Kristo. Hebu sema tena ile mamlaka tuliyopewa. Sema tena mamlaka tuliyopewa. Tunaitumia ile mamlaka, tukiitumia ile mamlaka, nataka kuambia kwamba Mungu mbinguni anaingilia kati. Anaingilia nini? Anaingilia nini? Anaingilia kati. Pigie kwa kusema tu Bwana Yesu atusaidie. Naweza kutumia hii mamlaka. Sema tena naweza kutumia hii mamlaka. Sema tena naweza kutumia hii mamlaka. Sema naweza kutumia mamlaka. Kwa hiyo mamlaka lazima iambatane na power, iambatane nini? Na power. Lakini imani inaweza kubakia tu vile ukasema naamini ili jambo litakuwa. Nani? Litakuwa. Linaweza likawahi au likachelewa. Ndio kama Elisha alisema kwamba kesho patauzwa unga kwenye lango la nani la Samaria pale, unga mzuri. Hiyo ilikuwa ni mamlaka, sio imani, sio nini? Sio nini? Sio imani. Ile ilikuwa ni mamlaka. Yaani kesho ni lazima unga uuzwe pale. Haujulikani unatoka wapi, lakini ni lazima ufanye nini? Uuzwe pale. Bwana Yesu sana. Wewe jifunze na kumbili, unaisemesha siku, unaisemesha nini? Siku. Unaiamuru kwa mamlaka, sio kwa imani. Unaiamuru kwa nini? Kwa mamlaka, kwamba siku ya leo nikienda pale ninafanya kazi mpaka nitakosa muda wa kula. Kosa nini? Na anasema kosa kwamba mfalme wa aina yote wa giza wa kuzimu utii sauti, utii nini? Utii nini? Unafika pale unashangaa tu gari limekuja, hili gari limekuja, gari limekuja, gari limekuja. Wewe unashughulika na huko unacheka, unasema ya kweli, kweli mamlaka inatenda kazi. Mamlaka inatenda nini? Inatenda nini? Inatenda nini? Inatenda kazi. Hebu nipigie tena makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati mwingine tuitoe akili yetu kwenye imani tuipeleke kwenye mamlaka. Kwenye nini? Imani unaamini kwamba nitafanikiwa tu, nitafanikiwa, hata ifike mahali uongee by force, ongee nini? Una force kwamba bwana, kuanzia leo imetosha maisha yangu. Na nasema kwamba kabla hii wiki haijaisha maisha yangu lazima yabadilike, niende kwenye level, niende kwenye hatua. Lazima tuende kwa mamlaka. Kwa nini? Bwana Yesu sana. Tukienda kwa namna hiyo tunaona kwamba tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Tufike mahali tuamue ndani ya nini? Ya moyo. Sema tena, niamue ndani ya moyo. Tutumie mamlaka. Tutumie nini? Tutumie nini? Mamlaka. Ila tumekuja kugundua kwamba tuna tatizo fulani kama la si tulikuwa ni kufikiri. Maana haiwezekani tu ili jengo dogo tu, ili jengo dogo tu, ili jengo dogo. Alafu mtu mwingine limuumize kichwa, limuumize nini? Limuumize nini? Yaani limuumize kichwa, haone kabisa kwamba mpaka juzi kuna mchungaji mmoja alikuja hapa ananifuata, ananiuliza, hivi umefanya hivi? Yaani jambo limemshangaza kweli, limemshangaza. Limemshangaza nini? Juzi kuna mama mmoja amenifuata hapa jirani, kwa mtu anamuuliza hivi, anasema hivi, hivi ni kweli ni Mungu au ni nini? Yaani kweli tunaenda tumebeba Biblia kubwa, tunaenda kwa Mungu ila hatuamini kama Mungu anaweza kutubariki. Hatuamini kama Mungu anaweza kuinua mtu. Hiyo tuna shida kwa ufahamu. Tuna shida nini? Na wakati wenzako saizi, nilikuwa nasikia juzi hapo, wenzako wanataka kuanza kwenda kuchimba madini kwenye mwezi. Kwenye nini? Wewe jambo kama haka kanaweza kukuumiza kichwa. Yaani tuna matatizo kwenye akili. Wenzako wanataka kwenda wapi? Kuchimba madini wapi? Kwenye mwezi mnaye wanasema wanataka kwenda kuchimba madini. Wewe saizi kajengo tu kadogo hapa nini? Yaani kanakuumiza kichwa kwamba haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani kuna ufinyu fulani, sijui ni shetani, sijui ni asili, sijui ni. Hebu sema nakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiki ni cha mtoto, bado picha hii ni trailer, bado hatujaanza picha. Hatujaanza nini? Hatujaanza nini? Wewe si uko hapa, wewe utaona. Fanya? Unafanya nini? Utaona, utajua kabisa kwamba yaani sema sisi tunatembea na Mungu. Sema tena sisi. Sijasema mimi, nimesema sisi. Kama wewe utembee na Mungu ni shauri yako. Ndio kwa sababu mwambie kama utembee na Mungu ni shauri yako. Lazima tuwe na mawazo makubwa, tuna mawazo nini? Yaani uwe unafikiri kuliko hata unavyoona. Kuliko unafanya nini? Tunafanya mambo makubwa. Na wakati mwingine hiyo akili yako, hiyo akili yako bado tu hujaitumia vizuri, hujaiamrisha. Hujafanya nini? Hujafanya nini? Hujaiamrisha. Sema tena hujaiamrisha. Sema tena hujaiamrisha. Sema tena hujaiamrisha. Sema tena hujaiamrisha. Miba sina unayo nani na inaogopeka eh? Miba sinaogopeka. Lakini ukiamrisha hiyo akili yako unaweza kupita katikati ya miba alafu Mungu hajakwaruza hata kidogo. Hujakwaruza nini? Kuna mtoto mmoja alikuwa anaogopa, unaogopa nini? Unaogopa mbwa. Sasa bahati mbaya anakwenda akutana na mbwa mbele huko nani, chakazi anamfuata nini? Alipita katikati ya miba. Katikati ya nini? Katikati ya nini? Ya miba. Ng'ambo ya pili, watu wanamtafuta, wanasikia mtu analia, wanatafuta ng'ambo ya pili, wanatafuta ng'ambo ya pili, hajakwaruzika hata kidogo. Hajakwaruzika nini? Kwa hiyo maana pale aliforce ile akili, aliforce nini? Aliforce nini? Aliforce nini? Usipeleke akili yako kimlenda mlenda, acha ujinga, acha nini? Lazima uiforce, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Kuna mambo mengine bila kuiforce hayaendi, afanye nini? Lazima tuyaforce ili afanye nini? Ili afanye nini? Ya lazima akili yako iforce sema mimi sio maskini, force sema mimi sio nini? Ya lazima akili yako iforce sema kwamba mimi naweza kufanya, mimi naweza kufanya nini? Ina maana mtu anaweza kufikiria kusema mimi naweza kupanda kwenye mwezi, hata itawezekanaje? Basi mambo mengine anafanya, lakini tayari ameshaamua, tayari ameshafanya nini? Bila na sisi watoto wa Mungu, Mungu ambaye amekupa akili kubwa, amekupa maarifa yote, amekupa hii mamlaka, tusipoitumia vizuri tutaonewa wakati sio wakati wa kuonewa. Sema nakataa kuonewa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia nimekupa ufunguo. Yaani yoyote ukishapewa ufunguo ni wallahi, ina maana tayari ameshakupa mamlaka kwenye lile gari. Akikupa ufunguo kwenye nyumba, ina maana tayari ameshakupa mamlaka kwenye ile nyumba. Ukianza kulia kwamba nimeshindwa kufungua mlango, ni ujinga kwako, ni ujinga vipi? Si ufungue na namna. Unafika pale kila ukichomeka ufungue hivi. Sasa pale jamani, yule baada ya kufungua anaona usali. Si ujinga wako. Wewe unataka kuendelea kuwa na ile namna. Kwanza sema amekupa funguo. Anasema yaani unachukua, yaani wewe unaweza ukafunga mabaya, ukafunga hivi yasitokee. Ukafunga. Alafu unafungua mazuri. Fanya Muulize mwenzako, wewe unaona unajifunguo, unafunguo kwa kufungua mabaya tu. Mgeukie mwambie wewe unafunguo kwa kufungua mabaya tu. Huna ufunguo kwa kufungua mazuri. Lazima tufike mahali kama watu wa Mungu tubadilike ufahamu wetu. Tubadilike nini? Tubadilike nini? Tubadilike nini? Unajua elimu ya darasani ni nyingine na elimu ya kufanikiwa ni nyingine kabisa, vitu viwili tofauti. Vitu viwili nini? Vitu viwili nini? Kule wamekufundisha hiyo wamekufundisha pale, lakini hawakuja kufundisha namna nani akili namna ya kupata nyumba. Kule darasani kufundishwa, waliofundishwa darasani akili uwe na nyumba wamefundishwa. Si hujafundishwa? Ni akili nini? Kule darasani hawajakufundisha jinsi ya wewe kuwa tajiri. Wakikufundisha kilimo na wenyewe wanapapasa papasa, hawakufundisha kwa vitendo, hawakufundisha. Unabakia na marundo ya karatasi la makaratasi, unaelezea mahindi, unaelezea nini? Mahindi. Lakini hujui hata mhindi wa muhindi kwenye shamba wanauwekaje. Sasa kujikubali. Ndio maana kuna baadhi yetu wengine wamekwenda darasani, wamekwenda nini? Darasani. Wakafundishwa kwa vitendo, wakafundishwa nini? Kwa vitendo. Ilipofika kwenye vitendo ni jambo lingine, jambo nini? Jambo nini? Yaani usije kusema kwamba mimi nitasomea tu gari hivi, nitasomea hivi, nikifika pale nitaendesha. Hamna kitu cha namna hiyo. Hamna nini? Ndio maana unafundishwa kwa nini darasani, unaenda kufundishwa na nini? Na vitendo. Sasa tuna elimu yetu ya shuleni, unafundishwa tu kwa nini darasani tu kule, wanakukaririsha, wanakukaririsha, alafu hawajakupeleka kwenye vitendo. Hawajakupeleka kwenye nini? Kwenye vitendo. Sasa ukirudi kule umepiga chuo chako, kurudi huku sasa kuanza kuvitendea kazi vile vitu, kwa sababu hujapelekwa kwenye eneo la tukio ukajaribiwa, inakuwa ni kazi nyingine, bado unapofeli tena ile mitihani. Unafanya nini? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Hebu sema tena mamlaka. Sema mamlaka. Ni lazima tujikubali. Hebu sema tena, lazima tujikubali kwamba tunaweza kufanikiwa. Na mtu asikudanganye, sio asikudanganye. Ukimbilia kuolewa kama ndio kufanikiwa, acha ujinga. Au kuolewa mapema ndio kufanikiwa. Unaweza kuolewa mapema bado tu na nini na nini na nini, bado tu ukateseka kweli kweli. Unafanya nini? Kuna watu wengine sasa akili zao wamezilaza. Wamefanya nini? Wamezilaza, wanategemea kuolewa. Ndio maana mtu anataka leo kuoa, anataka atafute sijui mtu sijui ana gari, sijui ana nini, sijui ana nyumba. Acha ujinga, utaenda kunyanyasika, utaenda kufanya nini? Kuwa na akili ya kutafuta vya kwako, kuwa na akili ya kutafuta nini? Kuwa na akili ya kutafuta nini? Mimi sitaki watu hapa ambao akili zao zimelalala. Nataka akili za watu wote ziamke hapa, tufikirie mambo makubwa, tufikirie nini? Tufikirie nini? Mambo makubwa. Jipigie makofi hapo. Unakuja mama hapo, umeinua kiwanja, umeinua nini? Unamshika mkono baba, unamwambia Mungu ametumilikisha. Umefanya nini? Ametumilikisha. Baba anapiga magoti pale, anamshukuru Mungu, anamshukuru nini? Alafu anaombea na kazi ya mikono yako, anaombea na nini? Naye baba hapo, Mungu anakubariki hapo, ndoa ndio mama twende hapo. Mungu ametuma kiwanja, ametuma nini? Mnaenda pale mnapiga magoti, mnamshukuru Mungu. Mungu ametubariki jambo la, lakini kama unaishi hapo unaona kwamba mimi nikiolewa tu ndio nitatoka kimaisha, nitatoka. Waulize walioolewa. Waulize wafanye. Muulize, nenda muulize. Sema na nyinyi walioolewa, muone wale watu wenzenu kule. Mwambie ulitoka, malengo ulifikia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kama ungeishia tu kupigwa makofi huko, mambo nani? Mara kuta amelala, mwingine amegeukia kule, mwingine amegeukia kule. Inakuwa tabu, inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa tabu. Hebu sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninatumia mamlaka niliyopewa. Sema natumia mamlaka niliyopewa. Sema natumia mamlaka niliyopewa. Ndio maana na Mungu amekuja anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Kumbe nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kufanikiwa, tayari mamlaka ya kufanikiwa anakupa Baba wa mbinguni. Hebu sema nitaitumia na nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Usipokuwa na mamlaka huwezi kumiliki hela. Hela zinamilikiwa na mtu mwenye mamlaka. Hela zinamilikiwa na mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Kama huna hela, kila mmoja amewekea mamlaka. Na mwingine mwisho kumiliki ni 100,000, ukizidisha hapo unaleta shida, unajiletea shida. Unajiletea nini? Utaumwa. Utafanya nini? Utafanya nini? Kwa hiyo ukiona inafika pale inaanza 90. Kama hujanani Yajiongezea kiwango, mwambie usije ukajaletea matatizo mengine. Lakini tena kuna mwingine akipata tu shilingi 50,000, hata kama alisahau kunywa pombe, ataenda kunywa pombe. Kwa sababu ile mamlaka tena anamwambia, "Ah, umekosea hapa, nenda kanywe pombe ili iwe salama. Wewe nenda ukaumwe ili iwe salama, ushuke pale ili ukae kwa amani." Ukae kwa nini? Ukae kwa nini? Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, leo ninatangaza kila mamlaka ambayo inanizuia kumiliki pesa, kufanya mambo makubwa, hiyo mamlaka vunjika haraka, vunjika haraka, inayonitenganisha na mambo makubwa, sema naivunja hiyo mamlaka, sema napiga kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tupambane leo hapa, kila mmoja tuungane kumiliki mambo makubwa. Kumiliki nini? Kumiliki mambo nini? Makubwa. Bwana Yesu sana. Kwa sababu ni mbaya sana, ni mbaya sana kama mwaka kwa mwaka maisha yako yanakuwa vile vile. Sio jambo zuri, sio jambo nini? Kwanza hatua zako kwa Mungu zinapungua. Zinafanya nini? Zinafanya nini? Zinapungua. Alafu unakuwa na malalamiko mengi. Unakuwa na malalamiko nini? Unakuwa na malalamiko mengi. Maisha ya kukata tamaa yanakuwa mengi, yanakuwa nini? Hata kama mtu kama hakupendi, unaweza kufikiri kwamba anakupenda. Anafanya nini? Kumbe hata hakupendi, lakini kwa sababu ya shida. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Hii ya shida. Nataka kuona kwamba kama kweli ungekuwa na pendo, kusingekuwa na changamoto hizi kwamba mtu anamtia mimba mwenzake alafu anamkimbia. Anafanya nini? Nimeona mama mmoja analia kwa mkoa pale, analalamika kwamba amezalisha watoto kama 9 hivi. Alafu wote wamekimbia, na wanaume wanaweza kufika kama wanne. Kama nini? Wakafika wangapi? Wanne. Kwa hiyo unakuta huyu anakuja hapa anakudanganya, kumbe anakutia moyo, anasema kweli huyu baba jamani hana huruma jamani, huyu baba kweli hana huruma. Ana nini? Anaweza kuletea tu kule mkate tu wa ghorofa 10 unakuletea chumbani. Unaanza kusema kwamba kweli kweli umepata nini? Umepata nini? Umepata nini? Na kweli anakwenda hapo ana nani? Mimba tayari. Mshangaa simu tena apokee simu tena nini? Anasubiri aje atunze mwingine. Nani atakafanya ujinga? Lazima tueleze watoto wetu. Tueleze nini? Tueleze nini? Watoto wetu, kwa sababu mtoto akipewa tu na nini chips na kuku ile, anafikiria kwamba ndio anapendwa hata kuzidi wazazi. Huyu hapo ameshiba mdomoni, amenona na nini? Anaweka daftari lake anaambia na nani na daftari, anakuona mama amefara kweli kweli. Lakini wewe una akili. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Tunayo mamlaka duniani na mbinguni ya kukanyaga nyoka na nge. Pige kwa sema nakanyaga kwa jina la Yesu. Na mabinti zetu wale wanasema kwamba nimekutana sijui na bwana huko, ameniambia amenipa na 5,000, hawasemi. Wanasema hivi. Wanasema si nimekutana na nini mtu kule, si ameniambia kwamba ameninunulia soda, ameninunulia nini? Anko ameninunulia soda. Hawasemi. Hawasemi, anakunywa soda yake, amekunywa soda yake pale, tena anakuja analalamika na njaa pale, anakuta chakula alichopika mama tena anashushia. Anashushia. Akitoka hapo, kumbe jamaa kila siku anakuja anachukua na pikipiki yake. Kwa nini? Na hakatai kwamba usilipe nauli wewe nauli, hakatai, atachukua na nauli. Kwa nini? Anachukua na ile nauli, anachukua na pikipiki mpaka shule kwa nini? Alafu akishapata mimba ndo anakuwa unaanza kuwa marafiki sasa. Na anakuwa uzuri. Hiyo sawa? Sio sawa. Kwa hiyo tunataka tushirikishane mwanzo kwenye lifti, kwenye kunywa soda na beba na kuletea na kunywa nimepewa na na kunywa wote. Anakuja na kuelezea, na kuona ameniambia hivi, ameniambia hivi, anakuelezea. Kwa nini? Yaani mnashirikiana pamoja. Lakini sio kushirikishana tu kwenye tabu, kushirikiana kwenye nini? Kwenye tabu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tukitumia mamlaka yetu vizuri, tuseme na mabinti zetu, tuseme na vijana wetu wa kiume, nani tuseme nani tuseme nao. Haya maisha sio ya kuyavamia, haya maisha sio ya kuyaendea nani, ya kuendea bila utaratibu, ya kuendea bila nini? Bila utaratibu. Lakini tukitumia mamlaka tuliyopewa, nataka kuambia kwamba watoto wetu watakuwa salama. Sema watoto wetu watakuwa salama. Sema tena watoto wetu watakuwa salama. Sema watoto hawatapita kwenye mapito tuliyopita sisi. Sema hawatapita kwa jina la Yesu Kristo.
Rudia tena, sema hawatapita hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ngoja tuangalie maandiko hapa. Tutaenda kuanzia kile kitabu cha Luka ile sura ya 10, tunaenda kuanzia ule mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Unayeandika hapo, andika ile Luka mtakatifu ile sura ya 10. Tutakwenda kuanzia mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Hebu msomaji wangu soma ule mstari wa 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Ndipo wale 70 wakarudi kwa furaha wakisema,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, nilimwona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia, asema nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Asema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui.
na nguvu zote za yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Tosha hapo, hiyo 19 20 atamalizia mwenyewe. Kwa hiyo aliwatuma wale wanafunzi 70 kwenda kutangaza habari njema. Walipoenda kule kupeleka kule, wakafika kule wakaanza kukemea mapepo. Nataka kusema kwamba hamna mtu ambaye anatoa mapepo alafu asijisikie raha. Asijisikie nini? Asijisikie nini? Asijisikie raha. Kwa hiyo wale wamerudi wakishangilia, hawajapata hela, hawajapata chochote, lakini ile kutoka tu yale mapepo yale ikawa ni furaha kwao. Kwa hiyo wakarudi wakishangilia, wakasema, Baba, kwa kweli ile mamlaka ambayo ulitupa tumeitendea kazi, hata mapepo wanatutii. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe umemkubali huyu Yesu, umasikini utakutii, magonjwa yatakutii, pepo la umasikini litakutii. Kwa hiyo nataka nikwambie nitafanya nini? Utakapoenda ukifika kusema hivi, hadi umasikini umekimbia, umefanya nini? Umekimbia. Kwa hiyo anasema hivi, nilimwona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Kwa hiyo kumbe yale maombi yao wakati mapepo yale yanatoka, kumbe shetani ndo anaanguka. Sema leo namwangusha chini shetani kwa jina la Yesu. Sema tena namwangusha chini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akati wanafurahi ile, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Hebu sema leo nakanyaga maskini, sema leo nakanyaga laana, sema leo nakanyaga mauti, sema leo nakanyaga mateso, sema nakanyaga magonjwa, sema nayakanyaga, sema nayakanyaga, sema nayatoa, sema yanatoweka, sema yanasambaratika kwa damu ya Yesu Kristo. Jipigie makofi hapo, sema mapepo watanitii kwa jina la Yesu, sema magonjwa yatatii kwa jina la Yesu, sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema niachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Katika hizi nyakati watu kwa kweli wamekuwa hawana huruma, hawana nini? Hawana nini? Hawana huruma. Juzi nilienda pale Sanawari. Sasa kuna wale walemavu kama wao. Sasa ni wale jamaa ni Wasukuma. Sasa nifika pale tukaongea kidogo. Sasa ndio wakawa wako wawili, wako nini? Wako wawili. Wakasema bwana, jana bwana mtu mmoja amekuja hapa bwana. Akawa anaongea nao. Sasa jamani, sasa jamani poleni bwana. Ndio mlizaliwa tu hivi, wakawa wanauliza maswali tu. Wako wanajieleza, wanafanya nini? Wanajieleza. Akamwambia sasa na nini? Nilikuwa na gunia moja la mahindi pale nyumbani. Nilikuwa nataka nilipeleke kanisani, lakini nimeona kuliko nilipeleke kanisani, nimeona ni bora niwasaidie nyie. Niwasaidie nini? Niwasaidie nyie. Sasa leteni shilingi 3,000 ili nichukue tono mara moja nikabebe gunia la mahindi niwaletee. Watu wakasema hii ni neema, wakasema nini? Wakachanga pale 1,500, 1,500, wakampa yule baba. Alipotoka na toa, aliondoka moja kwa moja mpaka leo hajarudi. Sasa ndio wale watu hawana huruma. Mpaka mtu anaenda kumdanganya mlemavu. Anaenda kudanganya. Anaenda kudanganya nini? Wajamaa, subiria kweli ule gunia la mahindi kuja. Kesho yake siku ya tatu mpaka tunakutana na nini kile jamaa hajaonekana lile eneo. Sasa ndio ujue kwamba shetani ni mbaya. Sasa kama anaweza kumfuata yule nani mtu ambaye anatembelea mikono, anatembelea nini? Akamdanganya. Je, wewe mzima? Ndio maana katika hizi nyakati unatakiwa uwe macho, uwe nini? Uwe na akili ya ziada, uwe na ufahamu wa kutosha.
Yaani sasa unatembea mtu anakupigia mahesabu, anakupigia nini? Ndio maana leo mabinti wanatembea wanapigiwa mahesabu, wanafikiri kwamba wanapendwa, kumbe hamna kitu chochote. Akishapata mimba unakuja kujua kwamba kumbe kweli alikuwa anipenda. Ule msaada unakatika, mtu anakwambia usinizoee, usinipigie simu tena, tusijuane, tusifanye nini? Ukinipata mimi nakuua. Unafanya nini? Ndio maana unakuta katoto akamwambia sijui, akamwambia mimi sijui tu, mimi sijui tu, kumbe kanaogopa kataambiwa katauawa. Unafanya nini? Unafanya nini? Anaanza kuzungusha tu, sijui ni yule baba, sijui ni simfahamu tu, nilikutana naye njiani, sijui tu, yani process inakuwa nyingi kweli kweli. Akatumia hata akamtaja hata mtu asijue alisafiri aliendesha magari makubwa, sasa atakuwa yuko Zambia. Kwa nini? Nikimpigia hata simu haipatikani. Yaani unakuwa sasa kumbe ni jirani tu hapo hapo. Ni jirani tu hapo hapo. Lakini kwa sababu ameambiwa kwamba usinizoee kabisa mimi, yaani wakinifuata tu mimi nikitoka mimi nakuua. Sasa kwa nini ujiletee madhara ya leo na hiyo? Eti wasichana, eti mabinti. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema nakataa kuwa mtumwa mimi. Sema nakataa kuwa mtumwa. Sema nakataa kuwa mtumwa. Unajua binti kuzalia nyumbani ni aibu. Ni nini? Ni nini? Sio aibu tu, ni laana. Ni nini? Sio sawa. Kuzalia nyumbani ni nini? Ni nini? Yaani pale pale mwanze kuitwa wamama wawili. Wamama nini? Yaani mama anaitwa mama alafu unaitwa mama. Wapi na wapi? Kama sasa atakuita mama fulani, unakuta mama mdogo anaanza kuitika haraka haraka. Sasa sasa ameshazoea nini mama? Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Leo tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho haina nafasi. Haina nafasi kwa vijana, kwa mabinti, tunaiapisha toka. Tunaifunga hapa duniani mpaka mbinguni. Sema imefungwa. Sema tena imefungwa. Sema tena imefungwa. Sema nakemea hizo roho kwa jina la Yesu. Sema tena nakemea hizo roho kwa jina la Yesu. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu na nyinyi wa mabinti. Hii nani kubeba beba tu ovyo ovyo, mwambie sio na nini? Sio heshima, sio nini? Sio nini? Sio nini? Hakikisha unaolewa kwa nani, kwa nani unaolewa kwa nani, kwa ndoa, kwa nini unafunga ndoa, unafunga nini? Unafunga nini? Mnafunga ndoa. Kwa maana leo unakuta kabisa kwamba mtu unakuta wengi hawafungi ndoa kwa sababu ni misingi wa babu. Babu hajafunga ndoa, hajafunga ndoa, hajafunga. Kwa hiyo inafuatilia ni kizazi kizazi ndio kufuatilia. Ndio kufanya nini? Ndio kufanya nini? Kwa hiyo leo unatakiwa wewe hata kama hujafunga ndoa useme kwa mamlaka ya jina la Yesu, hii ngumi, hii ngoma inaishia hapa, inaishia hapa. Tunaijengea ukuta, haivuki kwa mwingine hapa. Hebu sema tena, tunaijengea ukuta, sema haivuki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Madhara ya kuishi bila kufunga ndoa, kuna madhara makubwa. Kuna madhara nini? Kuna madhara nini? Makubwa. Mtu anaweza akakunyang'anya alafu usio na mamlaka ya kunani, ya kuanza kusema nani, ya kuanza kushindana naye. Kwanza kufanya nini? Kwanza kufanya nini? Ya kuanza kushindana naye kwa sababu huna document. Una nini? Una nini? Una nini? Huna document. Kwa hiyo wakati wote ile inaweza kuvunjika na hamna nani, hamna utaratibu aina mtu wa kisheria. Hamwezi kuweza eti nani mjafunga ndoa ukasema unaenda mahakama, unaenda kufanya nini? Unaenda kumshtaki, unaenda kumshtaki kwa sababu gani? Sio haki yako, sio nini? Sio nini? Sio nini? Sio bado Mungu amenyang'anywa mtu, amenyang'anywa mtu. Akaenda nenda akaenda kushtakia. Kabla yule mama akatukana pale akasema hapana, sio mume wangu, alikuwa rafiki. Alikuwa nini? Alikuwa nini? Akamwambia, ni rafiki wangu kabisa. Sio nani, akamwambia lete document. Tulikuwa tunaishi. Akapoteza haki. Akapoteza. Akapoteza nini? Akapoteza haki. Kwa hiyo lazima tusimame kwa nguvu kuvunja hiyo nguvu ya kufuatilia kizazi hata kizazi. Lazima tuivunje. Lazima tufanye nini? Tuivunje. Sema tena tuivunje. Hata kwa mzazi, hata kwa nini? Kwa Mzazi, inakuwa ni heshima, inakuwa ni nini? Mtoto anapoondoka kwa utaratibu, inakuwa ni heshima sio heshima? Bwana Yesu sana. Ni mbaya sana, unaona mtoto tumemtuma machungwa, umekaa pale unasubiria alete machungwa, alete nini? Unashangaa mtoto haonekani. Piga simu hajibu, asiongee. Alafu mtu mzima ndo anaanza kutafuta. Jamani amepotea, jamani amepotea, jamani amepotea. Baada ya siku tatu, wengine hawanaga hata wiki, unaweza kushangaa hata mwaka. Ndio anakuja jamani, jamani tunaye naanza sema leteni kwanza leta machungwa kwa sababu nyumba haina machungwa, leteni kwanza yale machungwa. Mwanzo kuzungumza mengi. Mwanzo kuzungumza. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo sema nabomoa hiyo nguvu. Sema nabomoa. Sema nabomoa. Haitatembea kwenye familia, kwa watoto wetu. Sema naikemea kwa jina la Yesu. Tena mbona ubomoi? Sema naibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naibomoa kwa jina la Yesu. Sema naibomoa kwa jina la Yesu. Sema naibomoa kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Sema hapa nimefunga breki, haitatokea kwa watoto wetu. Sema kwa wajukuu, sema haitatokea kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema sitatoroka na yale machungwa ya watu. Sema mabinti, sema sitoroki na yale machungwa ya watu mimi hapa sitoroki nayo. Lazima niondoke kwa utaratibu. Lazima niondoke nini? Sema lazima niondoke kwa nini? Hii masuala ya kubebana na yale ishapitwa na wakati, ilipitwa na nini? Ilipitwa na wakati. Lazima tumwambie Mungu kwa mamlaka tuliyopewa watoto wetu waolewe kwa heshima. Hebu sema tena kwa heshima. Hebu sema tena kwa heshima. Sema tena kwa heshima. Sema nakataa hiyo roho ya kuolewa bila utaratibu. Sema tunavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema naikemea, sema isambaratike, sema isambaratike, sema iwake moto kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo 28 na ule mstari, anzia mstari wa 17.
Nao walipomuona walimsujudia,
Nao walipomwona walimsujudia,
lakini baadhi yao waliona shaka.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, mmepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mmepewa mamlaka yote. Yaani anawaambia, anasema wengine wakaja wakamsujudia, lakini wengine wakaona shaka. Alafu Yesu anawaambia mmepewa mamlaka. Hebu sema tumepewa mamlaka. Sema sababu na uhai basi. Sema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, Yesu anawapa wanafunzi wake mamlaka, anawapa wanafunzi wake mamlaka. Na hao wanafunzi wa Yesu, mimi naye ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tunayo mamlaka ya kuondoa kila aina ya tatizo, tunaweza kuliondoa kwa sababu ametupa mamlaka. Hebu sema tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema tunaondoa magonjwa. Sema tunaondoa roho za uharibifu. Sema naziondoa kwa jina la Yesu. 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 Sema fire. Sema toweka haraka. Sema toweka haraka. Sema toweka haraka. Sema nakemea hiyo roho. Sema naisambaratisha. Sema naiteketeza. Sema naivunja vunja. Sema nakemea kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema magonjwa. Sema Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anawapa amri wanafunzi wake. Anawapa amri nini? Anawapa amri wanafunzi wake. Twende tena kitabu cha Mathayo ile sura ya 16, ile Mathayo ile 16. Hebu nisomee ule mstari wa 18. Soma ile Mathayo ile 16. Hebu soma mstari. Soma ule mstari kuanzia mstari ule wa 18. Na tunaitazama hapo mamlaka.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Na mimi nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu na nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatakushinda.
Nami nitakupa wewe funguo
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani.
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Bwana Yesu sana. Yaani kwa hiyo anamwambia kabisa kwamba Bwana, juu ya mwamba huu, hebu sema tena, juu ya mwamba huu analijenga kanisa lake, wala malango ya kuzimu hayatakushinda. Nataka kuona kwamba malango ya kuzimu yakinyanyuka kwenye biashara hayakuwezi, kwa sababu tayari una ufunguo. Malango ya giza yakinyanyuka hayakuwezi, kwa sababu una ufunguo. Amesema utakuwa umefunga duniani mpaka mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Sema leo ninafunga laana na mikosi kwenye anga kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatoka leo ukaenda kwa imani ukasema kwamba hapa ninafunga uganga hautafanya kazi hapa, utafanya nini? Na kweli ule uganga haufanyi kazi kwa sababu uko mtu wa Mungu pale umesimama pale. Sema waniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena waniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema waniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba ukikaa mahali wewe upo pana mganga, anatakiwa mganga, zile vyombo vyake, zile ala zake zote zinaharibika kwa sababu uko mtu wa Mungu pale. Sababu uko nini? Wewe ukifika mahali ukaona unakaa mahali hapo na mpaka kaja kwa jirani, utakuwa na matatizo kweli. Jamani, alafu atakuwa anakukera kweli. Unaona nini? Unaona watu hao wanaenda na kuku zao, wanaenda na kuku pale. Na wanatoka, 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 wanatoka pale. Na wanarudi, utakuwa na matatizo na Mungu wako. Lakini unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Kuna mmoja alikuwa na mambo ya ushirikina, na mambo nini? Ya mambo ya nini? Ya ushirikina, shirikina. Basi alikuwa na kibanda mahali, alikuwa na kibanda nini? Mahali. Tukapambana naye katika ulimwengu wa kiroho, nikamshinda. Akasafiri akaenda Ukerewe, akaenda wapi? Akaenda kule Ukerewe akarudi. Aliporudi akafanya fanya mambo. Nikasema sasa huyu tushinda naye, mbona anafanya vitu vipumbavu? Mimi nikaenda usiku saa 8 usiku, saa nini? Nikakizunguka kile kibanda, nikakizunguka, nikasema kama mwanaume aingie hapa, kama nini? Afanye nini? Aingie pale. Nilipokizunguka pale, alichofanikiwa ni kuingia kwenda kutoa vitu, akukanyaga pale kwenye kibanda tena. Alifanikiwa kwenda kutoa vitu. Alifanikiwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukimkuta mtu mwenye mamlaka alafu ana imani, nataka kwamba usicheze na huyo mtu, atakufanya barabara ndani ya dakika chache, utakuwa barabara. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Utakuwa barabara. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, sema ninatamka kufunga kila ushirikina, kufunga kila uganga, kufunga yale mailizi yao. Sema fire! Kuna mwingine tena wakati nimepanga maeneo haya hapa, alikuwa anasumbua, akawa anasumbua, akawa anasumbua. Nikasema sasa huyu, wewe mimi namkomesha. Wewe unafanya nini? Wewe namkomesha. Mimi nikaenda usiku, nikaenda nini? Nikamwibia vitu vyake. Nikamwibia. Nikamwibia nini? Nikamwibia. Alikuwa na uchawi wa pembe. Nikamwibia vile vitu. Nikamwibia vile vitu. Nikaondoka na lile mifuko lake. Ile asubuhi anaanza kutafuta vitu vyake hajavipata. Hajafanya nini? Hajavipata. Siku moja niko baada kama siku mbili niko pale nyumbani, nikasikia niko kwenye mkesha. Leo nini? Kwenye mkesha. Basi wakati nimeingia kwa sasa, nimekaa kwenye kiti, nikawa namuona yule bwana. Yaani nikawa namuona kabisa amechukua karatasi, alafu ameandika jina langu. Nikasema kumbe baadaye, kumbe amechukua kwenye bango. Amechukua kwenye. Kwa hiyo kama ndoto lakini sio ndoto. Yaani namuona kabisa huyu anaandika jina. Akaanza kuondoka naye. Kwenye picha yangu amekuja kupotelea pale maeneo ya Somongina pale, ndo amepotelea, ndo amepotelea, ndo amepotelea. Lakini haikuchukua muda, mke wake akavunjika mguu si mara tatu.
Mpaka leo heshima. Pale anacheza na wengine, sisi tunacheza nini? Na hapo na nani na kwenye mtaa waondoka kabisa kwa nini? Kwa hiyo sisi sio watu wa kuchezea, sio watu wa nini? Sio watu wa nini? Wa kuchezewa. Sisi hapa tunakuelezea habari ya huyu Yesu ambaye yuko hai, ambaye anatenda kazi. Anasema anatenda nini? Anatenda kazi. Nataka nikwambie kwamba hakuna mtu yeyote wa Mungu ambaye ana Mungu wa kweli ukashindana naye ukamweza. Kwa nini? Huwezi kumweza. Huwezi kumweza. Huwezi kumweza, huwezi kumweza kabisa kabisa. Nataka nikwambie kama unataka, nataka nikwambie kwamba nenda kajaribu. Mimi si niko hapa, jaribu kushindana. Wale kitu gani kitakachotokea? Huwezi kushindana mtu wa Mungu ukamweza kabisa. Mimi mama alikuwa tulikuwa naye hapa, anaona nani matusi yalikuwa yanajitokeza. Unafanya nini? Huyo alikuwa hapa nani hapa nani watu wanatukana tukana, wanafanya nini? Watu wanatukana, watu wanasema. Lakini leo wakipita sasa hapa inabidi wajifunike kwanza kanga usoni wapite. Ndio wapite kwanza, maana wameshindwa kuona ule ukuu wa Mungu unawachoma. Unafanya nini? Wewe sisi kama watu wanakutukana, wanakusema sema, wanakwambia wanasema hawafiki mbali, walisema hawawezi, walisema hao wanapoteza muda, sio kanisa la kubali. Yaani kila mmoja alisema design ya kwamba leo watakusema kila design, lakini hawajui wanamsema mtu mwenye mamlaka, hawajui wanamsema mtu ambaye anasubiria tu majira na wakati. Na Mungu akitaka kujifunua kwamba kweli una Mungu, kitu kikianza akisimami kinaenda moja kwa moja. Bwana Yesu sana. Hii tarehe 30 mwezi wa 10 usisahau kwenye maisha yako. Usifanye nini? Usifanye nini? Usisahau. Ndio siku tulitangaza vita hapa. Tulitangaza nini? Ya ujenzi. Tukatangaza nini? Tukasema tunaanza. Tukasema nini? Tukasema tunafanya nini? Tunaanza. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe amua kwa mamlaka. Kama mimi baba yako hapa anayekuongoza na kufundisha, tukaamua wakati bado hatuna pesa, tukaamua. Hata tulipotangaza tunanunua hapa, sio upinzani uliojitokeza, iliwezekana ni kuwezekana. Lazima mambo mengine yaende, ndio maana nikwambia kwamba mambo mengine lazima yaende kwa force. Yaende kwa nini? Yaende kwa nini? Usifikiri mambo yote yataenda kama mlenda anapokuweka na toa bila unavyoshuka bila hata kutafuta bei mpaka chini. Mambo mengine hayaendi namna hiyo, hayaendi namna hiyo. Mpaka utafune useme nimetafuna nyama au nimetafuna mchanga, lakini kumbe umetafuna nyama, ila kuna ugumu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo hai. Unajua kwetu wanajua kama tunanunua hapa, siku moja nilibadilika nilikuwa mbovu hapa. Ni kwa sababu walikuwa wanataka kukuhamisha wakati tayari ile ni mamlaka imeshatamka tunanunua hapa. Alafu wengine wanasema tofauti. Wanasema nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwenye jambo lako lolote ambalo unaona kabisa ni wakati unatakiwa liende, usicheke na mtu. Usicheke na nini? Yesu alikuwa Mungu, lakini alifika pale akasema hivi, jamani, hapo mimi nawafundisha hivi, alafu kwenye kanisa tena wamefanya kama mambo la nyang'anyi. Akachukua nani, akawatandika viboko, akawatandika viboko, na bado walimchukia pale, baadaye wakampenda. Kwa hiyo kuna mambo mengine ili yaende, nataka nikwambie watakuchukia, baadaye watakupenda, lakini ni mamlaka. Sema tunakwenda kwa jina la Yesu Kristo, tunakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shida yako ni akili yako, unataka nani jambo, unataka watu wote wakuelewe. Akili za watu bwana zimetofautiana. Kwa nini? Kuna mwingine anaweza akaelewa sasa hivi, mwingine akaelewa kesho, mwingine akaelewa kesho kutwa, mwingine akaelewa ni wewe anza. Wewe nini? Wewe nini? Ndio maana unaweza kushangaa mkikaa na mke wako pale mnaangalia nini, mnakubaliana mkasema mkanunue labda mkajaze flash nyimbo mgombana. Hamna nani, hamna mbishano, hamna nini? Hamna mbishano. Lakini kama kusema mwaka huu sasa tupunguze hivi alafu tufanye tununue uwanja. Tayari pale pale mnatofautiana. Nafanya nini? Kuna mwingine ana mamlaka tayari ya kununua kiwanja, mwingine hana. Mwingine anafanya nini? Hana. Wewe nataka kusema wewe mwenye mamlaka ampeleke mwingine, kama tairi linazunguka sawa, kama lizunguki liburuze liburuze, hapo ndio utakuja kuelewa. Hebu kwa nini? Hebu piga makofi kama unanielewa. Jamani, kwenye kununua hapa leo sio hizi si tulikutana mpaka tukachukua hela mahali ya riba. Wewe unakumbuka? Unakumbuka? 500,000 ya riba.
Tukapeleka. Tumeenda mwezi wa pili, tumepeleka mpaka hapa tukakosa. Yaani tulichukua 500,000 lakini tukajikuta mpaka tumelipa 800,000. Laki ngapi? Alafu na kitu kingine huko hata hatujui, tunasema Freemason, Freemason, Freemason. Wakati watu wenyewe mpaka tulishinda na njaa. Alafu tunasema Freemason, Freemason. Yaani kuna ujinga kule kwenye akili. Kuna ujinga nini? Kuna ujinga nini? Ndio maana nataka kwamba mtu ukiona anakula kitu chake, acha maneno. Acha nini? Acha nini? Tulie bwana. Kwa sababu alikubali maumivu kwanza. Alikubali nini? Alikubali nini? Alikubali nini? Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu sasa ametupendelea. Yaani nimekutana na mchungaji, nani mchungaji ananipigia simu anasema bwana, lakini bwana wewe afadhali bwana hata umejenga bwana. Sasa mimi sijajenga, hata kanisa lenyewe linakuwa na nini? Linakuwa na nini? Nikamwambia kwani shida nini? Sasa bwana unajua bwana watu wako tu kabila moja tu. Sasa hapo nini kabila yake? Alafu naye anasema ni kabila moja tu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hajatumia mamlaka. Hajatumia nini? Hajatumia nini? Hajatumia mamlaka. Ukitumia mamlaka, nataka nikwambie iwe mniwe kabila moja, msiwe kabila moja, mwambie mambo yanakwenda. Hebu jipigie makofi. Sema yanakwenda. Kwa hiyo mama walioana kabila moja, maendeleo hayaendi. Muulize mwenzako, je, mmeona je maendeleo hayaendi? Sema nakataa ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima ujiamini. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Ujiamini. Leo kuanzia leo ujibadilishe uwe kama nani, uwe kama leli. Kaleli kadogo tu kanafikisha madereva kwa anapita, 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 anapita. Na watu wanashangaa tumefika, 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 tumefika. Lakini kaleli kadogo tu kamekubali kuumia, lakini kamewavusha watu wengine. Nataka nikwambie na wewe yale maono ambayo Mungu amekupa, nataka nikwambie yasimamie kwa mamlaka. Mwambie yatafanya nini? Yatakwenda. Nataka nikwambie Mungu ametubariki ila hatujaamua tu kukaa kwenye zile baraka. Mungu ametuinua ila hatujakubali tu kuinuliwa juu. Lakini ukiamua tu leo hapa kwamba Mungu ameniinua juu, naanza kutembea mtu wa juu, unafikiria mtu wa juu, nataka nikwambie inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utabaki unasema pesa ni ngumu, pesa ni ngumu. Nakwambia pesa zipo. Pesa nini? Wewe unafikiri inawezekana kwa wiki mbili hapa tu kutumia milioni 7, unafikiri inawezekana? Ah, inawezekana. Kwa hiyo wewe unasema pesa huna, nakwambia pesa zipo. Pesa nini? Pesa nini? Zipo. Ila pesa haziwezi kumtembelea mtu mvivu wa kufikiri. Haziwezi kumtembelea. Haziwezi kumtembelea mtu mwenye mamlaka. Mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Unaweza kushangaa tumekaa pale sokoni, wote wameweka magunia hapo. Unakuta tu watu wanapita hapo wanaenda kununua kwa mazao. Wanaenda kununua, wewe unafikiri hiyo ni sawa? Hakikisha na unakuwa uko vizuri na madhabahu yako. Unakuwa nini? Na zako kanakuwa katii kwa mganga wake. Ile fungu la kumi kanapeleka kwa uaminifu. Wewe ukizipata unakula zote. Yaani unajifanya mwenyewe ni mchungaji, unajifanya wewe mwenyewe ni madhabahu, unatafuna zote. Unashangaa wenzako wanauza. Unasema mbona mimi siuzi? Mbona mimi siuzi? Uko vizuri na Mungu wako. Hiyo mamlaka uliyopewa unaitumia. Nataka kwamba ukitumia mamlaka unasema hamuzi kwanza mpaka nimalize mimi kwanza, kwa sababu natembea na Baba wa mbinguni. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninayo mamlaka duniani, sema na mbinguni. Sema nikifunga hapa duniani, sema mpaka mbinguni nimefunga. Nikifungua mbinguni, sema na duniani nimefungua. Sema tunafanikiwa. Piga Mungu makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nitatembea kama mtu umefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa mawazo mabaya. Sema toka. Afadhali usimtegemee mume wala mke, usimtegemee. Tegemee Mungu. Jiamini kama wewe. Jiamini kama nini? Jiamini kama nini? Jiamini kama wewe. Hebu sema tena, jiamini kama mimi. Usije ukawa kama yule mama pale anasema sina mtu wa kujenga birikani. Akati msaada umekuja, yeye bado anafikiri anasubiria mtu aje amsaidie. Nataka nikwambie kwamba Yesu amekuokoa, tayari ameshakupa utajiri, ameshakupa mamlaka, ameshakubariki. Wewe unamsubiria mjomba, unamsubiria shangazi. Sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitasimama kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Sema kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitapata hela. Sema nitapata hela. Sema nitapata hela. Sema nitafanikiwa. Sema nitapiga hatua. Sema ninasonga mbele. Sema ninasonga mbele. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Na uzuri mambo yote hapo mimi nayaona. Maana sasa huyu hapa. Yaani kuna kiwanja kabisa.
Inatakiwa tufanye hivi, inatakiwa tufanye hivi. Vitu vya mimi sitembei gizani, sitembei nini? Sitembei nini? Sitembei gizani. Mimi naona hata nikiamua kukufuatilia wewe, naweza nikajua unafanya nini, unafanya nini. Lakini kuna vitu vya msingi, kuna vitu nini? Vya msingi. Mimi nataka kila mmoja tutembee kwa imani, afu tutumie mamlaka tuliyofanya. Tuliyofanya nini? Tuliopewa. Tukitumia ile mamlaka, nataka nikwambie kwamba hatutaishiwa, hatutafanya. Hatutaishiwa, hatatembea kama watu ambao tumejikatia nani, tumejikatia tamaa. Nataka nikwambie kama wengine hapa nguvu zenu ni Yesu, ni Mungu. Ndio tunacho nani? Lakini sio mna nani na ufasiri unafanya nini? Mimi kutoka mimi naanza huduma sijawahi kuwa na akili ya nani ufasiri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukiweka akili yako kwenye ufasiri, nataka kwamba utakuwa mjinga. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Yuko mchungaji mmoja hapa, alivuma sana, alivuma sana, alikuwa anafasiri, alikuwa anafasiri, ufasiri wa kutembea, alikuwa nini? Alipomtembelea pale, wakaingia kwenye nani, wakaingia. Mzungu mmoja akawa anafundisha kama watu wanafundisha. Mzungu mwingine hapa nani, akachomoa nani, akachomoa sigara yake, akawasha pale, akawasha kanisani mbele ya watu. Mzee akaenda, acha, acha, acha. Ndio kufukuza ufasiri. Kwa hiyo ndio kwamba msaada utakufanya kuwa mtumwa, ndio shida msaada. Shida nini? Ndio maana mabinti unakuta anapewa lift, anapewa lift, anapewa msaada. Kesho na kesho inabidi atoe mwili wake. Atoe nini? Alipe nini? Fadhila. Ndio nini? Ndio anapata mimba, anapata nini? Anapata mimba anakuwa hapa. Kwa hiyo kama kwamba pata ule msaada, bado unaweza kupata mimba. Kwa hiyo pata nini? Unataka mimba? Kuja hapa. Wanakuja sasa, lazima umeshawapa msaada sana sana. Na ule msaada umeshakuwa mtamu, umeshakuwa kwenye akili, umeshakuwa kwenye nini? Jamani, kwanza kufunga ndoa za jinsi ya kwanza ifunge nini? Nasema sasa tutakata msaada, tutakata nini? Sasa yeye mnaanza kufikiria kwamba sasa yeye ndo ameweza kusaidia, ameweza kujenga kanisa, kujenga kanisa, alafu ndo na mradi ndo unakuja kwenu umepiga kati, umepiga kati. Bwana mmoja alikuwa ananiambia hapa, jamaa mmoja alikuwa ananiambia, anasema hapa Moshi kuna mchungaji mmoja alikuwa ameungana na Wakorea, wakawa ameungana nao, wakawa wanaomba msaada, wakawa wanaomba nini? Wakawa wanaomba msaada. Walipokuwa wanaomba msaada, sijui wakashindana, kwenye kujenga hata mpaka madhabahu wenyewe wakasimamia. Kwa nini? Baada ya muda yule mchungaji akafa. Kwa nini? Akafa, wakamleta mwingine. Alipomleta mwingine, naye akaenda hela pale, akaenda hela. Shida ilikuwa kwamba mtu usiende kukesha. Usiende kufanya nini? Ndio ilikuwa shida. Usiende kufanya nini? Kukesha. Yaani mkesha itakiwi. Wewe mtu anasema sasa inawezekana. Kanisa sikuwa na mkesha. Akaingia kwenye mkesha. Kwenye nini? Alipoingia kwenye nani, kuingia kwenye nani, kwenye nani, kwenye mkesha, kwenye mkesha na nini? Akakutana na yule jamaa sasa tulikuonya, nikampiga kabali akafa. Wamekufa wachungaji wanne. Wamekufa. Mmoja akapata maarifa, akapata nini? Akapata nini? Maarifa. Yaani sisi tunaona kwamba mamlaka hizi, nataka nikwambie kwamba usizivamie kama huna maarifa ya kutosha. Usivamie nini? Yaani kama huna maarifa. Ukatoka hapa unaenda kule kijijini unasema kwanza sasa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo navunja misingi yote ya nani. Kama una maarifa usifanye hivyo. Shughulikia wewe, shughulikia tu mwenyewe kwanza. Shughulikia nini? Sio ukaingia kupambana na vurugu ambayo haina sababu ya msingi. Haina nini? Haina nini? Haina sababu ya msingi. Na kama umetoka hapo umesafiri, unaenda labda Moshi, wewe nani, wewe kufanya huduma ya aina yoyote, wewe unaweza kukamata wakuu wa giza wa nini? Unaweza kukamata hizo madhabahu za watu za nini? Wewe jiwekee tu ulinzi, lala vizuri, lala nini? Lala nini? Lakini sio unatoka hapo, wewe kupigana vita unatangaza vita, alafu unalala. Kitu kinachotokea. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wewe kupigana nini? Vita. Ila ukifika unatangaza vita. Kinachotokea nini? Ina maana wanasema tumevamiwa, wanajikusanya, wanakuja wanataka kupambana na wewe. Ndio maana unaweza ukaenda mahali, unarudi unaumwa, unarudi yani kila kitu kimeharibika, uelewe, lakini wewe ulitangaza vita pasipokuwa na sababu ya msingi. Pasipokuwa sababu nini? Pasipokuwa sababu nini? Mimi kama sijaenda kwenye huduma, sijaenda kwenye nini? Sifanyi operation ya aina yoyote, sifanyi operation nini? Kwa sababu itanilazimu Italazimu ukishatangaza vita inakulazimu upigane. Lakini sio utalazimika utangaze tu vita kwa moja alafu uende kulala. Uende kufanya nini? Kulala. Ni tayari umeshatangaza, tayari umeanza kujiletea nini? Madhara. Unajiletea nini? Kwa unaenda mahali kama nienda Burundi pale, nimekaa kama wiki moja na kitu. Wiki moja na nini? Na kitu. Nimefika pale siku kama wiki moja hata nilikuwa najifunika tu kwa damu ya Yesu. Nini? Wakati anaondoka sasa ndio nikashambulia alafu nikaondoka. Kwa hiyo nimekuwa kwa amani, yaani bila usumbufu aina yote, bila usumbufu aina, bila usumbufu aina yote, safi tu, umerelax, umejiwekea tulizi, umejifunika tu watu kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Hamna cha mafua, hamna cha kichwa kuuma, hamna cha kusikia mishale, hamna. Umejiwekea tulizi wako safi. Lakini ifika mahali ambapo unatakiwa kupigana, na wewe umejiandaa kupigana, umejiandaa kwa nini? Kama hujajiandaa kupigana, usiende kupigana. Kama ukipigana kiuzembe uzembe, unaweza ukafa. Unaweza kufanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana neno nakwambia uvae silaha zote. Silaha ziko kama sijui nane zile. Vae. Nikwambia chekweo la wokovu, dirii ya haki na kifuani, mkanda na mkanda kwenye kiuno, miguu ya utayari. Sasa wewe una utayari, wewe unaenda kuchokoza. Unaenda kufanya nini? Unaenda kuchokoza. Ndio maana unatangaza nini? Unaenda kutangaza vita. Vita ile inaanza kupigana, alafu wewe umerelax namna hii. Kinachotokea sasa yule nasikia kama nani maji yamekauka kabisa kwenye uti wa mgongo. Hiyo watakufyoza kama utakufa. Sema Bwana Yesu. Sema leo hii napokea maarifa na nitaitumia vizuri mamlaka tuliyopewa. Ndio maana balozi akitumia mamlaka yake vibaya inasumbua watu. Mwenyekiti akitumia mamlaka vibaya inasumbua watu. Inasumbua nini? Mtendaji naye akitumia mamlaka yake vibaya inakuwa kero kwa watu. Inakuwa nini? Kwa hiyo kila mmoja, hata na wewe hii mamlaka usiitumie vibaya kunyanyasa watu, kutangaza nini? Kwa sababu ukisema neno kweli linakuwa, yaani ukijitambua una mamlaka, alafu ukasema kitu kinakuwa kweli, lakini usiitumie hii mamlaka tuliyopewa na Yesu tukaitumia vibaya. Tuitumie kwa haki. Tuitumie kwa nini? Kwa haki. Hata ukipeleka mbele hoja mbele za Mungu kwamba kuna mtu huyu amekalia hiki kiti, lakini amekalia hiki kiti ananyanyasa wenzake, anaroga wenzake, anawaonea wenzake. Sasa tunamuondoa kwenye kiti, anaondolewa kweli, anaondolewa. Sema tunawaondoa, sema anaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Akasema mtu kwamba akiwaambia mlima ule Meru pale ung'oke ukatupa baharini, asione shaka moyoni mwake, ule mlima unabebeka vile vile mzima mzima. Lakini sio unataka kuhamisha ule mlima kwa sababu umekosana na Mmeru mmoja tu, basi ngoja niwakwamishe nihamishe ule mlima. Ule mlima hauhami. Bwana sio sana. Bwana sio sana. Hebu sema tena Bwana Yesu. Napokea mamlaka. Sema tena napokea mamlaka. Sema tena napokea mamlaka. Sema tena napokea mamlaka. Kwa hiyo labda umependa penda kiwanja, umependa penda kiwanja. Kama una hoja za kutosha, unaweza ukamuondoa mtu, ukamuondoa. Akahama kabisa na kupisha. Afanye nini? Yaani kila kitembea hivi anapata wazo la kuuzia. Anakuwa bwana, hivi tukiangalia hiki kiwanja bwana, huwezi kuongezea ongezea bwana. Na huyu anaanza kufanya nini? Au kuna mambo mengine unaweza kukosanisha kiwanja cha kwako. Yaani unakichukia kweli, yaani hutaki hata kukiona. Unaweza kufanya nini? Unakosanisha. Lakini sasa unatamka mtu nini? Mwenye mamlaka. Alikuwa mtu mmoja akatoa kiwanja, akampa mchungaji mmoja. Wakakosana kidogo, si akatoa kunyang'anya kile kiwanja. Haikuchukua mwaka yule bwana akafa. Alafu na kazi ya Mungu ikaendelea. Na kazi ya Mungu ikafanya nini? Na kazi ya Mungu ikafanya nini? Kwenda kwamba usicheze na mtu mwenye mamlaka, usicheze na mtu nini? Usicheze na mtu mwenye nini? Yeye mwenye mamlaka. Wote hapa tuna mamlaka hizo, lakini kila mmoja na mamlaka zinazidiana. Zinafanya nini? Zinafanya nini? Hizi zinazidiana. Kama wanafunzi wa kutoka kule wanashangilia, pepo wanawatii, wanafurahi pepo kwa sababu wanafanya nini? Wanawatii. Wewe kwa sababu kwa nini usifurahie Mungu wewe? Kwa sababu umepewa mamlaka. Hata wewe una uwezo wa kutoa pepo, hata unaweza kufukuza umaskini, hata unaweza kufukuza laana. Sema nafukuza laana